Ebana, hii ni habari kubwa kabisa iliyokamata vichwa vya habari mbalimbali leo kwenye upande wa michezo na burudani. Kama sio burudani, msanii mwingine wa mziki wa Bongo Flava ayama timu ya Simba na kuhamia timu ya Yanga. Yaani jamaa akavua gwanda jekundu na kutupia gwanda la njano. Ebana, mimi nikwambie kwamba nini kimesababisha aweze kufanya hivyo na vingine vyote, baki nami A to Z anaweza kukupa habari kamili. Lakini kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wa karibu sana, anakumbusha kwamba chini ya video hii yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayebonyeza mara moja, then alama ya kengele au unaibonyeza pia. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Wanasema michezo ni burudani, lakini pia michezo ni afya, michezo ni undugu, lakini pia michezo ni uzalendo, furaha pamoja na amani. Kwa nchi ya Tanzania, kila mtu yuko huru kuweza kushabikia timu anayoipenda bila kupangiwa wala kuzuiliwa na mtu. Ikiwa hapa nchini kuna timu nyingi kama vile Yanga, Simba, Azam, Polisi, Namungo, Mtibwa, Kagera na nyingine nyingi. Lakini kwa mambo ya ushabiki wa timu, wengi tumeweza kuona mashabiki wengi wa hapa nchini wanashabikia timu mbili sana kwa wingi, hapa nikiwa namaanisha timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga. Lakini vile vile pia kwa upande wa pili tunaweza kuona kwamba watu wengi hapa Tanzania ambao ni watu maarufu na watu wakubwa wamekuwa wakifuatilia sana kwa undani. Utakuta kama sio mshabiki wa Simba basi ni mshabiki wa Yanga, na hilo ndilo linaleta ushindani mkubwa kabisa na ule utani wa jadi. Ukiwafuatilia kiundani, kama sio mshabiki wa Simba basi ni mshabiki wa Yanga. Lakini pia mtu maarufu anapohama kutoka Simba kwenda Yanga au kutoka Yanga kwenda Simba, wengi hushangaa na kuweza kujiuliza kwa nini amefanya hivyo. Na kama tunavyojua ushabiki ni kama chama au imani fulani ambayo inakuwa ni ngumu sana kuiama. Kwa msimu huu wapo watu wachache maarufu ambao tumeweza kuwaona wamehama timu fulani kwenda timu nyingine, ambapo walishangaza wengi sana, na huku vitu kama hivyo vikiendelea kujitokeza. Tuliweza kumuona pia aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara alihama Simba na kwenda timu ya Yanga, kitu ambacho hakuna aliyetegemea kabisa. Na hii ni kwa sababu Manara anadaiwa kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa sana. Kama unaweza kumbuka vizuri alivyoama timu ya Simba kwenda timu ya Yanga, msanii wa muziki wa Bongo Flava, hapa nilikuwa namaanisha Diamond Platnumz, aliweza kumposti na kuweza kuandika kwamba angefurahi sana kama Simba ingeweza kumaliza tofauti zake na Manara na aweze kurudi, kwani ni mtu aliyemfanya akaupenda mpira wa miguu. Na kama tunakumbuka vizuri, aliwahi imba nyimbo ya Simba, aliweza kuperform pia kwenye tamasha la Simba Day akishuka na Manara kwa helikopta. Sasa baada ya Manara kuhama kwenda timu ya Yanga na kuweza kuwa msemaji pia wa Yanga, tunaweza kuona baadhi ya mashabiki nao waliweza kuhama kutoka timu ya Simba kuhamia timu ya Yanga. Hivi karibuni pia tuliweza kumwona msanii mmojawapo wa Singeli hapa nchini naye akiposti na kuandika kuwa yeye ameihama timu ya Simba na kumfuata Manara kule aliko ambapo ni Yanga. Lakini kubwa zaidi ni hili la msanii mwingine mkubwa kabisa wa Bongo Flava naye kutangaza rasmi kuweza kuhama timu ya Simba kuhamia kwenye timu ya Yanga. Msanii huyu pia ameshangaza wengi, kwani alitambulika kama shabiki kindakindaki au shabiki damdam kabisa wa Simba. Na vile vile tuliwahi kumuona pia akifanya show kwenye matamasha zaidi ya mawili ya Simba Day. Februari 21, 2022, msanii anayefanya vizuri hivi kwenye Bongo Flava, hapa nilikuwa namaanisha Marioo, amejitokeza rasmi hadharani kabisa anaweza kutangaza ya kwamba ameihama timu ya Simba na kuwa mshabiki wa Yanga. Marioo alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na msemaji wa timu hiyo Haji Manara anakutangaza, huku pia akiwa amekuja na zawadi ya nyimbo ya Yanga Tamu kwa mashabiki wa timu hiyo. Marioo aliingia studio na kwenda kubadilisha nyimbo yake ile ambayo imetrendi sana ya Bia Tamu na kuweza kuifanya Yanga Tamu, akiimbia timu hiyo na kuweza pia kuisifia. Hem, tumsikilize hapa Marioo.
Marioo, karibu ueleze maudhui ya kutengeneza nyimbo hii wanahabari na Watanzania.
Habari za saizi ndugu zangu. Mimi naitwa Omari Ali almaarufu kama Marioo. Niko mbele yenu hapa mimi kama mwananchi rasmi, lakini pia kikubwa tumezindua wimbo wetu official kabisa wa Yanga ambao ni Yanga Tamu. Nafikiri kila mmoja anafahamu tulikuwa na wimbo mkubwa sana Bia Tamu, lakini pia Tumeona si mbaya tukaubadilisha ukawa wimbo wa timu kubwa Yanga, ikawa Yanga Tamu, na kila mmoja anaona ambavyo Yanga imekuwa iko tamu siku zote na itaendelea kuwa tamu. That's why tukaona iwe hivyo. So sasa hivi nimekuwa rasmi niko Yanga kwa sababu zamani nilikuwa nashabikia timu nyingine. Sasa hivi niko Mwananchi kwa sababu hata mimi sipendi stress, napenda nishabikie kwenye sehemu ambayo naamini kabisa nachotarajia kitatokea. So naamini kwamba Yanga wanaenda kuwa mabingwa misimu yote na natamani kuwa na enjoy. Mimi napenda soka, kwa hiyo sitaki pressure, sitaki magonjwa ya moyo na nini, that's why nimeamua kuishabikia Yanga. So wimbo tayari umeshatoka, upo kwenye platform zote za Yanga na platform zangu pia mimi kama Marioo, so watu wakaenjoy.
Sasa baada ya Marioo kuweza kutangaza na wengine kama wameweza kujiuliza kuna msanii mwingine atafuata, lakini sababu hapo nyuma pia tuliweza kumuona au kupata fununu ndogo ndogo kama Diamond naye kama anaweza akajiunga na timu ya wananchi, kwa sababu pia Diamond amewahi kukiri na kusema kwamba aliyemfanya aupende mpira wa miguu ni Haji Manara ambaye kwa sasa ameihamia Yanga. Lakini vile vile pia Diamond tunaona tu kwamba amezungukwa na familia kubwa sana ambayo katika asilimia kama 70-80 hivi wako wanashabikia timu ya Yanga, ukianzia kwa baba yake wa sasa hapa nikiwa maisha Uncle Shamte, lakini pia mama yake Diamond, Mama Dangote, lakini pia dada yake Esma Platnumz, kaka yake pia Lukamba, ana baadhi ya watu wa pale Wasafi FM wako katika timu ya wananchi, hapa nikiwa namaanisha Yanga. Sasa swali la kuja ni kwamba je, na yeye ataihamia Yanga? Ambapo sasa hivi kunadaiwa kuwa kuna mpira biriani, huku Mayele naye kama akitetema na biriani kila mechi. Lakini anyway sisi kama hatufahamu, ila wacha tusubiri tuweze kuona, kwani mpira ni furaha, burudani, undugu, lakini pia mtu kuhama sio dhambi. Lakini vile vile hebu niachie comment yako hapo chini alafu niambie juu ya Marioo kuhama, umependa alivyohamia Yanga? Lakini vile vile unaweza kumpongeza hapo chini, na kama hujapenda pia hebu mwambie lolote. Mimi ni African Ruben, anaweza kuniita Kenny the Conscious au hapa hapa Limo Medias.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.